Unasikiliza JRTV na kutazama JRTV hapa hapa kutoka Arusha. Hii tunasema nyumbani kwanza. Leo katika Stori za Town tumepata msiba mzito kutoka hapa hapa Arusha. Kwa watu wanayemfahamu Director Nisha ambaye alitamba sana na video zake ambazo amekuwa amezishoot kipindi hicho cha miaka kuanzia miaka kadhaa iliyopita. Alishafanya video Joh Makini, alishafanya video ya Mila, alishafanya video nyingi sana ambazo zilikuwa zina trend hapa Tanzania, ikiwemo na Young Killer na Fid Q, kina yani wengi wengi walishafanya video zao na video zao zilikuwa ni nzuri, zilikuwa na quality bora. Lakini leo tunapata taarifa ambayo ya kusikitisha sana kwamba director huyo ambaye ni Director Nisha amefariki dunia mnamo saa 10:09 alfajiri ya leo. Alikuwa ana, inavyosemekana kwamba alikuwa na majeraha ambayo watu wengi walikuwa wanashangazwa na majeraha baada kwa sababu mwanzoni wa wiki iliyopita alipata msiba wa mtoto wake. Ya, sasa watu inavyosemekana labda katika msiba huu ulikuwepo na tatizo fulani ambayo wao wenyewe kwa wenyewe wanajuana wenyewe, kwa sababu taarifa kamili bado hatujazipata, lakini kwa haraka haraka tu tumepata taarifa ya kwamba Director Nisha alipata majeraha ya mwilini mwake ambayo ilimpelekea kwenda ICU pale kufanyiwa check up ndani ya wiki hii iliyomalizika leo. Kwa hiyo baada ya kuhangaika hangaika na hizo, mwisho wa siku leo tumempoteza Director Nisha. Sasa bado hatujapata taarifa iliyokamilika kujua kwamba ni nini haswa kilichokuwa kinampelekea mpaka Director Nisha kupoteza maisha au kupata yale majeraha. Bado taarifa zinaendelea kufuatiliwa kwa ukina na uhakika zaidi. Endelea kutegea sikio JRTV upate update ambazo zinazokujia kupitia hivi sasa. Tutaungana na uongozi wa kwenda huko tukapate taarifa nini kinachoendelea kuanzia majeraha yake mpaka kifo chake. Basi mtapata kujua kupitia hapa hapa JRTV. Hii ni JRTV nyumbani kwanza, tunapatikana hapa hapa Arusha. Kuendelea kututegea sikio na kutuangalia hapa hapa JRTV. Asanteni.